Mtazamaji wa Msasa Online, of course tumekutana na warembo ambao walikuwa ni models kwenye kutambulisha jezi mpya za klabu ya Yanga msimu 2022-2023. Mambo vipi warembo?
Poa.
Mko safi?
Tuko safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Onyari.
Naitwa Ruchi.
Okay, tumefurahi kuwakuta hapa, mmekuja kuzindua rasmi mkiwa kama warembo wa kwanza kuutinga uzi wa Yanga. Mnajisikiaje kupata fursa hiyo?
Tunajisikia furaha kwa kuwa sisi ni tumepata fursa ya kuionyesha jezi kwa mara ya kwanza kwa watu wote. Kwa nashauri watu muinunue kwa kweli jezi ni kali, sio ya kukosa.
Kwa mfano jezi iliyovaa hiyo ni ya
Hii jezi ninayovaa ni ya home, ni ya huku ya ndani. Kama mnavyoiona ni tofauti kuliko jezi ya away. Kama hii inavyoonekana ina alama tofauti ambazo zinaashiria, ina maana tofauti, ina maana fulani katika nani leo. Kama mnavyoiona hapa ina alama tofauti ambazo zinaashiria sehemu muhimu za nchi yetu. Kuna sanamu, kuna maeneo fulani fulani kama Ngome Kongwe, Bismarck Rock za Mwanza. Kwa basi nashauri muinunue, ni jezi fulani vikali.
Wapinzani wanatarajia wenyewe muda si mrefu kuachia chao. Unadhani watafikia hapo kwenu?
Hapana, haiwezekani we. Yanga ni Yanga. Yaani nani kama Yanga?
Kwa kitu OG.
Kitu fulani OG we, kitu kikali jamani, mkimsikione hivi, kizuri sana.
Kwako mrembo, wewe, ya kwako ni ya auto.
Yeah, ni away.
Okay. How do you feel kwa kwanza kupata fursa hii pia?
Najisikia vizuri kama modo lakini pia kama shabiki wa Yanga. Najisikia vizuri sana kuivaa jezi ni kali, jezi ni original, jezi ina material nzuri, jezi ina ubunifu, jezi ni nzuri sana.
Ni kitu kama ambacho kimebuniwa tu, na una nini cha kumwambia mbunifu Sheria Ngowi ambaye amefanya hii kazi?
Kwa kweli Sheria Ngowi ni designer mkubwa sana. Kwa kazi anazozifanya tumekuwa tukiziona. Kwa kweli ubunifu wake ni wa hali ya juu, haijawahi kutokea. Kwa hiyo nampongeza sana na tunamshukuru sana kama mashabiki, ametuletea kile kitu ambacho roho inapenda.
Fiskali huko nyingine huko zitatisha sana, au sio?
Kama kawaida.
Au sio?
Kama kawaida.
Basi hongereni sana na tunaamini mambo yatakuwa fresh, au sio?
Ndio, asante.